Action.
Habari, naitwa Teacher Mengi. Leo nakuletea maneno ambayo wenyewe wazungu wanatumia. Leo nakuletea maneno yanayohusiana na mapenzi, sex. Kwa mfano, neno la kwanza tunasema go down on. Neno la pili tunasema eat out. Haya ni maneno mawili ambayo nataka nikufundishe leo. La kwanza ni go down. Go down maana yake ni kumake sex. Kumake sex au kutembea na mtu fulani. Kwa mfano, naweza nikakwambia, okay brother, have you seen that girl? Umemwona yule msichana? I want to go down on with her. I want to go down on her. Nataka kutembea naye, nataka kufanya naye mapenzi. Kwa hiyo kutumia go down on maana yake kufanya mapenzi na mtu, ku make sex na mtu. Unaweza kusema jana nilifanya mapenzi na Ashura. Unaweza kusema yesterday I went down on Ashura. Kwa maana kutumia go down on maana yake ni kufanya mapenzi. Lakini nyingine unatumia eat out. Eat out, hata sisi Waswahili tunatumia hivyo wakati mwingine. Unasema vipi mwanangu, ule msichana vipi? Vipi umekula? Yaani umemla. Kwa maana umemla, kwa maana umetembea naye. Kwa hiyo wazungu pia wanatumia have you eaten out that girl? Kwa maana umelala naye yule msichana, umetembea naye. Au unasema today, I feel eating out my wife today. Kwa maana leo najisikia kufanya mapenzi na mke wangu. Kwa hiyo ukitumia eat out, ile eat ya kula, lakini unatumia eat out, wenyewe wazungu wanatumia kama kufanya mapenzi. Naweza kusema tonight I want to eat my wife out. Kwa maana unataka kufanya mapenzi na mkeo. Nadhani wazungu wanatumia hivyo. Yatumia hayo maneno, hayana shida kabisa. Utakuwa umeongea Kiingereza kama native. Mimi nakufundisha maneno ambayo wenyewe wanazungumza ndani ya London. Asante sana. Mimi naitwa Teacher Mengi. Channel yangu inapatikana YouTube, andika Elimu Kiganjani. Ukiandika Elimu Kiganjani utakuta video zangu. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike. Na kama una magrupu ya WhatsApp, warushie nao wapate kujifunza Kiingereza. Asante sana. Karibu sana.